Jeremiah Kioko anakualika katika ibada ya ukombozi Rescue Sunday Service.
Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita.
Hapa kuna manabii.
Pokea.
Out! Out! Out now! Out! Semeni fire! Semeni fire! Semeni fire! Toa! Toa! Toa haraka! Wewe ni nani? Wewe ni nani? Yeah? Toa sura! Toa sura nione! Toa sura! Wewe. Ukiamka saa 8 usiku upate mke wako ametoa sura kama hii na ni kuangiza, atoe huu vile anatoa. Angalia, toa sura. Atoe hivi. Alafu unasema ati siombei watu. Utanitafuta kama wewe uko na mambo critical, yani unaona imekushinda, imekufuata. Napeana aka kadogo aka. Aka kamoja tu. Nikikupatia aka, nitakueleza maana yake. Just watch.
Meza. Bado ndozi ngapi? Mbili. Bado mbili. Kiona mwanaume ako na ndefu, anakoa huyo ni kukali. Kunywa hii isukume moja kwa moja. Kunywa hii isukume, ni ndozi tu. Kunywa mara moja hii, kunywa mara moja. Meza, meza, meza. Hiyo itachapa kabisa, hiyo itachapa kabisa. Itachapa kabisa, hiyo inachapa kabisa. Wacha wacha, hiyo inachapa. Mimi naitwa Jeremiah. Unasikiaje?
Niko sawa.
Eh?
Niko sawa.
Sasa uko sawa? Usikii kukohoa?
Sisikii.
Wakati umekunywa maji unasikia kunyonga kabisa?
Yaani nilikuwa nasikia hapa kitu inaniwasha.
Tulikuwa tuna exchange power. Tulikuwa tuna ni kama operation. Tulikuwa tunatoa ile power walikupatia mbaya tuweke nzuri.
Yeah.
Umetuhangaisha wiki yenye imepita, bado unataka nini?
Oh, wiki iliyopita niliwahangaisha.
Umepea maji.
Wewe ni nani? Wewe ni nani kwake? Uko na vita? Mwachilia. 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 Mimi. Mimi ndio nataka. Mimi.
Mbona unakuja kuokoa watu?
Ehe.
Unamuokoa kama nani?
Wewe unatoka wapi?
Mwoneze kwao zakwa.
Kasirika nione. Ita wenzako. Ita wenzako. Ita wenzako. Kasirika nini wewe? Tukasirike. Eh? Hiyo ni gani sasa? Hiyo ni gani? Hiyo ni gani hiyo? Hiyo ni nguvu. Ita wenzako, waite baharini. Waite. Waite. Mimi naitwa Jeremiah. Waite. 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 Umewaita? Wamekuja. Wamekuja. Songea hapa kama wamekuja. Kuja.
Unaendea nyoka.
Endea. Ukimaliza kuendea ukuje. Ukimaliza ukuendea akuje. Sema amen. Endea, ndio huyo anaendea. Endea. Endea ukuje. Umeendea? Kuja. Wachana naye, msimshike. Kuja, msimshike hata kidogo. Kwanza tokeni, nisiambiwe nimesaidiwa. Nikiinama nikiamuka, wewe uanguke. Piga Yesu makofi mazuri. Sema fire. Zinakuja. Tuko na nguvu za kutosha. Hatubahatishi. Kanisa, inua mikono pale. Hatubahatishi. Tumemuona Yesu tukiwa mlimani siku ya Tuesday tukiamkia Wednesday. Oh my God. Vuta mara ya kwanza. Breathe out. Mara ya pili, breathe out. Mara ya tatu, breathe. Oh my God. Mikono hivi. Sema kwa jina la Yesu. Sauti yako sema kwa jina la Yesu. Kila roho ya uchawi, kila roho ya uchawi iniondokee. Baba, katika jina la Yesu, naachilia moto hapa. Naachilia uchawi, uchawi, shika mateka, shika mateka hiyo, shika mateka, naachilia moto. Changanyikiwa, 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 changanyikiwa. Nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika pale, nimeshika mkuu wa anga, mkuu wa anga, mkuu wa anga, mkuu wa anga. Devil worshiper, devil worshiper, nimekushika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka. Naachilia moto jameko, naachilia bunduki, naachilia bunduki, bunduki ya kiroho, bunduki ya kiroho.
Hivyo Ndivyo itakavyokuwa wakati wa nabii mkuu Apostle Jeremiah Kioko atakapokuwa akimaliza maombi. Hapo ndipo kila maagano, kila madhabahu na kila maroho iliyokufuata miaka yako yote itafika mwisho. Hapo ndipo kila mmoja atapata ukombozi kwa jina la Yesu.
Ukiona maisha yako yanaenda vibaya, kuna watu wako mahali wana control. Wana control. Waamuzi 6 mstari wake wa 23, 24 na 25. Gideoni akajenga madhabahu 24. But mstari wa 25 Mungu akamwambia, vunja madhabahu ya baba yako kwanza ndio uje unijengee ingine. Let me tell you, utajifanya unajua, utastukia kumbe huko unajua. Mimi nakuonya mapema. Utajifanya una roho, utakuja kusuka kumbi au kuwa na roho. Utakuja kujifanya ati unajua, utakuja kujua haujui. Utakuja kupata hauna nyumba, umefika 60 years, hauna shamba, hauna kazi, hauna chochote. Let me tell you free. Tafuta Mungu anapatikana. Tafuta Mungu anapatikana. Njoo tukufanyie ibada ya rescue on Sunday. Wazee hawa wana control maisha yako, watapoteza mwelekeo. Narudia tena, wazee hawa wana control maisha yako, watapoteza nini? Mwelekeo. Ukiamini ni ya kwako.
Ola mama mama sikitelelele. Le mama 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 sikitelele. Ola la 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 mama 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 mama.
Bwana utende uonekane Bwana. Maji haya yageuke yawe dawa ya kansa. Maji haya yageuke yawe dawa ya ukimwi. Maji haya yageuke yawe roho ya utajiri. Maji haya yageuke yawe Bwana baraka zako. Jumapili wale wanaokuja kuchukua maji haya, utukufu wako Bwana ukaonekane. We thank you Jesus.
Nini hiyo?
Ulevi.
Ulevi, unakunywa pombe? Nataka kuacha. Lete maji. Walter, maji ya pombe. Hii ni ya kumaliza pombe. Si unataka uache pombe?
Na kazi.
Kunywa. Meza. Meza, chap chap. Meza, chap chap. Meza. Awe kwa chonjo. Enda ukakunywa hii. Ni maji hiyo. Chukua maji kwanza. Haezi simama. Ile maji nimempatia ndio inammaliza. Chukua maji kwanza. Leta maji. Leta maji sasa. Hiyo maji mzee ni nini? Mtazamaji, hii ni original. Wewe unaona sasa.
Tuko theater. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? Watu wa kwao wanafanya nini? Yeah? Wanafanya nini? Yeah? Ataki? Ataki nini? Sema haraka.
Afanya kazi ya Mungu.
Kazi gani? Toka mara moja. Unamtumia aje? Unamtumia aje? Yeah? Yeah? Unamtumia aje?
Hasira.
Hasira. Nini ingine? Nini ingine? Shika kichwa. Yeah? Pokea power. Piga nduru. Mwache msichana huyo. Mwache mara moja. I command you now. Out. Out now. In the name of. Wacha mama huyo. Wacha maisha yake.
Mimi. Ai, mimi uwezani na mimi.
Utaenda. Utaenda. Yeah? Anza kwenda. Kufa kenda. Kufa kenda. Enda kabisa. Enda kuzimu. Enda. Enda. 1 2 3. Free. Wacha lale hapo.
Nimekubali.
Umekubali baadaye.
Kumbuka, kupitia imani yako utaweza kupokea uponyaji na ukombozi wako. Nitakabidhi kila mmoja maji ya upako, Miracle Water. Ndani ya maji ya upako kuna jibu ya mahitaji ya mtu. Kuna nguvu ya agano kwamba mtu akitumia aponywe. Nguvu ya maji ya miujiza inapigana na mapepo mabaya na kupunguza nguvu za shetani kupitia neema ya Mungu na kuleta mwaliko wa ulinzi wa Mungu. Wengi wameshuhudia jinsi maji matakatifu ya miujiza yamewaponya na kuwasaidia. Sikiliza.
Pombe na kunywa hata asubuhi kabla niende kazi na kunywa mbili, Guinness mbili. Utanipatia ile maji unakanga mtu sababu ya kuacha pombe. Sina unanga kwa TV.
Unapeanga mtu maji unamwambia kunywa nikuondolee pombe.
Oh, ile maji ya pombe.
Uondoe pombe kabisa.
Niko naye hapa. Yeah?
Niko na ushuhuda.
Yeah.
Unakumbuka ile maji ulitupatia ile ya kufurisha kusema tuweke tuandike majina tutupe kwa barabara?
Nakumbuka ile ya kumaliza wachawi.
Basi hiyo nilienda, kuna mtu alikuwa ananisumbuanga sana kwa boma, ni bibi ya ndugu yangu mchawi.
Aha. Yes. Bibi ya ndugu.
Alikuwa mchawi sana, alikuwa hata ametoka boma yote. Huyo mama hata hakugonjeka.
Hakugonjeka.
Tulipigiwa hapa simu amekufa. Nikatuma mama, enda matanga yake na usiende kukula huko, ukae tu huko
Ngoja kwanza mzee. Ukaambia mama aende matanga huko. Na asiende kufanya nini?
Asikule huko kwa hiyo boma, ni mchawi.
Kwa nini? Kwa sababu ni mchawi. Huyu mchawi alienda.
Alienda na watoto yake pamoja na kila kitu, ng'ombe nini yote, akafukuzwa na madada zake wakachukua hizo ng'ombe, kila kitu.
Akafukuzwa na family.
Nilikuja hapa 2023.
2023.
Yes.
Mbona sijawahi kuona? Mimi naona kama wewe ni mpya.
Nilikuja 2023, nilikuwa nimepoteza macho.
Yes. Ulikuwa mpoteza?
Macho. I think Bishop uliniombea, but
Na ni kama nimekumbuka huyu mtu.
nilikuwa nakusumbua zaidi. Nilikuwa naona mtu, naona watu wawili watatu.
Ah, piga Yesu makofi. Ya. Nimekumbuka. Mpaka ulikuwa unaona mtu kichwa yake ni kama nusu.
Yes.
Nafikiri aliangalia Dominic akasema kichwa yake ni tatu. Akaangalia sijui nani, alikuwa anaangalia watu hivi anasema hii kichwa ni nusu. 2023.
Yes.
Wow.
Basi akanipatia maji.
Nikakupa maji?
Na sasa hiyo ugonjwa ikanizidi, ukaniambia kuwa na imani utapona.
Yes.
Ikanizidi, nikaachishwa kazi, nikarudi nyumbani.
Yes. Aha.
Kwenda nyumbani, nikashauriwa nyumbani kwenda kwa waganga Uganda. Mimi sikuenda. So familia wakanitenga.
Familia wakakutenga.
Wakaona mimi najua kenye nafanya.
Aha.
Nilikuja nikaingia kwa devil worship, wengine wanasema hivyo ati hiyo devil worship yako ndio imekuwa macho.
Yes.
Mimi nikabaki tu hivyo.
Aha.
Nibaki kwa hiyo maji nilikuwa yenye ulinipea.
Hiyo
Nilikuwa nachanganya hiyo maji na kunywa na nao uso. Kunywa na nao uso.
unachanganya hiyo maji, unaoga, unanawa uso.
No.
Hiyo maji nakuletea Jumapili. Nasema hiyo maji nakuletea Jumapili. Mtu aseme amen. Aha.
2024 mwezi wa 5.
2024 now.
Mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Mandugu zangu na chini, shamba iuzwe niende nitibiwe shamba yangu.
Aha. Wakakaa chini wakasema shamba yako iuzwe uende utibiwe.
Iuzwe nitibiwe.
Aha.
Okay, walini force. Ikabidi nikasign, wakauza shamba. Lakini kufika sasa
Walikuforce shamba iuzwe ndio uende utibiwe macho.
tibiwe.
Aha.
Kwenda nikaleta Kikuyu. Kikuyu hata sikutibiwa, nilipewa miwani na madawa zingine tu.
Aha.
Wakatumia almost 40,000.
Aha.
Hakuna sikupata matibabu yote.
Au kupata
Yeah. But hiyo maji yangu nilikuwa naendelea kutumia.
ile maji bado ulikuwa unaendelea naye.
Siku nilikuwa naweka kwa mtungi ya lita 5, nilichanganya na hizo.
Ngoja kwanza. Kutoka 2023 ulikuwa unatumia hiyo maji.
Yes. Maji nilichanganya kwa mtungi ya lita 5.
Ulichanganya kwa lita 5.
Yes, sasa nilikuwa natumia tu kidogo. Okay, nikapelekwa Father John Tororo Uganda.
Yes. Aha.
Kwenda huko nikaambiwa nafanyiwa operation.
Aha.
Kwenda kusaini nikakataa kusaini, sikusaini.
Yes.
Hao wakaona tena nimekuwa kichwa ngumu. Wakaniacha mimi, nikaamua nikarudi nyumbani.
Aha.
Kurudi nyumbani nikakaa, bado nilikuwa naenda kutumia hiyo maji tu. Hiyo maji iliisha mwezi wa tarehe 18 mwezi wa 6.
Unatumia hiyo maji tu.
Ndio iliisha hiyo mtungi.
Last year ama 2024.
Hiyo 2024 ilikuja sasa ikaisha.
Aha. Aha.
Nikaamua nikabaki tu hivyo. Wananiletea waganga, mimi nahepa nyumbani.
Aha.
Nitaenda kwa uganga. Hiyo 2020, hiyo 2024 mwezi wa 7 tarehe 28 saa 8 usiku.
Yes. Mhm.
Kwetu kuna kumbukumbu huwa ya usiku huwa inatoka.
Kumba kumbe. Hii mvua ikinyesha. Mhm. Hata kwetu siko.
Nilijikuta mimi mwenyewe nimetoka nje.
Aha.
Naangalia nikaa sijaamini. Kwani mimi ndio naona au ni nini?
Unaona kumbukumbe?
Mimi nimeona kumbe kumbe. Ai, usiku nikarudi kwa nyumba.
Usiku. Aha. Aha.
Kurudi kwa nyumba nikaenda nikawasha taa. Ai, ni mimi ndio naona au namna gani?
Ukaona kabisa. Wow.
Hapana, mimi mwenyewe nikaamka nikafuata hiyo nini? Kamtaro tu. Hiyo mtaro imechimbwa hivi, nikafuata hiyo mtaro sikuanguka ndani. Na nilikuwa natumianga fimbo. Hii sikuamini. Sikulala hiyo kuanzia hiyo saa 8 sikulala.
Aha.
Niliamua nikaamua kutembea. Nikatembea kutoka kwetu mpaka karibu like 2 kilometers.
Usiku.
Nikatembea like 2 kilometers.
Aha.
Kufika nikafika penye kuna shule, nikakaa Nikarudi tena nyumbani.
Na unaona sasa?
Naona.
Inua mkono sema asante Yesu kwa kufanya miujiza ya mtu kuona. Yaani kwa sababu ya nini? Sema maji. Endelea.
Kutoka hiyo siku sasa mimi nimeona naona saizi vizuri Mpaka leo.
mpaka leo. Piga Yesu makofi mazuri sana. Nachukua aibu yake na ileta kwako. Nachukua udhaifu wake na ileta kwako. Bwana umhurumie tu. Asante. In Jesus name. What happened? Maisha yako ikoaje sasa? One, ulipata kazi?
Yeah, I got a job.
Ulipata?
Yeah.
Okay.
Na work pale Michelle Court. I thank God for that.
Hawezi simama, anasimama tu hivyo. Akitembea na wewe anaenda tu anainama kama anakaa chini.
Mama, unasikia uchungu?
Mm.
Oh. Na hukuwa naye? Na hukuwa na hiyo kitu? Haukuwa naye. Yesu atakuponya leo.
Amen.
Leo utakuwa free. Free kabisa. Hakuna dawa, hakuna nini. Unapona. Leo unapona. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, uko free. Mwache. Mwache. Kuja mama, tembea hapo. Free. Free kabisa. Free, enda ufike kule alafu kuje. Fika huko kuje. Fika kuja mama. Ako free, hakuna ugonjwa tena. Kuja mama. Kuja sasa. Niambie unasikiaje? Pole pole tu. Pole pole tu. Njoo. Hakuna uchungu. Kile kipo kwamba alirokwa. Hii ni uchawi. Alirokwa kula ameolewa. Umewahi kuja hapa? Mimi naponyanga watu rahisi rahisi sana. Yake ni rahisi kabisa, maana kama kuna kitu natoanga haraka ni uchawi. Oh, uchawi. Mama tembea. Tembea mama. Na utembea haraka sasa, tembea na kipeti hii ndio kipeti kisio. Piga Yesu makofi. Tembea vizuri. Tembea vizuri. Tembea vizuri.
Usikubali kukosa ibada. Kinyume na uchawi na nguvu zote za giza, lipo jambo Bwana atabadili maishani mwako kama utaamua kuabudu nasi. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikiti, opposite na Wakulima House. Usikose kuhudhuria. Wote mnakaribishwa.